Sasa ni mkali wa hip hop kutokea Iringa. Na kama unavyojua mashine tatu inatoa watu kibao sana pale. Mimi mwenyewe ni moja ya mashuhuda sana pale Iringa, nilikuwa ni vijana hawa wakiwemo kina chipukizi ya vijana chipukizi hawa wanaitaga new generation. Akumo Kontawa alikuwepo pale, walikuwa na show pale mashine tatu. Iringa naona inaamua sasa hivi kutengeneza watu wapya. Hebu kwanza tuanzie hapa. Tulisikia kwamba wewe ulisha kuwania ubunge au nakosea?
Yeah, nilishagombea ubunge mwaka 2020. Mwaka 2020 niligombea ubunge kupitia CCM, ingawa kura hazikutosha, lakini watu walielewa malengo yetu, nini ambacho tulitaka kukifanya kwa ajili ya jimbo letu. Kwa hiyo tena baada ya mwaka 2020 unajua tuna chaguzi za ndani ya chama ambazo kuna uneki, kuna chaguzi za kawaida zile ambazo pia tumehusika nazo. Kwa mfano uneki viti 15 pia miaka iliyopita hapa niligombea pia. Kwa hiyo kwenye Chama cha Mapinduzi mimi ni gwiji. Kwa hiyo tupo kule.
Wewe ni
Ya, tunasimama na mama. Yaani ukinikata damu Chama cha Mapinduzi, ukinikata damu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeah.
vizuri sana Rais Samia Suluhu Hassan. Unaonekana ni mtu wake ambaye unamsupport sana kwa karibu. Labda ungetuambia tu experience, wewe ni mwana hip hop lakini pia kuweza kuparticipate katika masuala ya uchaguzi, na pale kuna kumbuka ile ni ngome ya upinzani, kuna mtu kama kina Msigwa na vitu kama hivyo. Wewe ilikuwa ni vipi hiyo?
Hii ilitupa urahisi kwa sababu unajua kila mtu ana kitu chake. Alafu Iringa ni sehemu ambayo mimi ninaijua. Nimezaliwa, nimekua, nimefanya baadhi ya mambo kule, nimeendesha projects kadhaa za vijana na viwanda ambazo watu wote wanazijua. Mimi nikiwa kwenye utekelezaji wa shughuli zangu ambazo ni za kujitolea, niliweza kutengeneza ajira mpya kwa vijana ambao walihamasika kuwekeza kwenye viwanda vidogo. Hiyo nazungumzia mwaka 2018, 19 mpaka mwaka 2020, zaidi ya 200, ambapo takwimu zao zinashikika. Na hata watu ambao wanataka kufuatilia na kulijua hilo wakiingia kwenye page yangu ambayo inaitwa George Daniel Mwalusamba, wataona kuna vijana wengi ambao ninawafundisha kuandaa viwanda. Wanajifunza, wanaanza, tunawapa assistance za kwenda SIDO, tunawalink na benki kwa ajili ya kupata mikopo na wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi nina data halisia za vijana kama 200 ambao wamepita mikononi mwangu, walikuwa hawana cha kufanya na sasa wana cha kufanya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni chachu ya kuona kwamba kwa kupitia base yangu nimeweza kufanya haya, lakini kwa kupitia chama changu naweza nikafanya zaidi. Ndio maana nikachukua nafasi ya kuweza kuchukua fomu na kugombea. Na kimsingi 2025 tupo, kwa sababu sisi tunajiita wabunge nje ya bunge au mbunge bila posho. Mimi Iringa nikirudi wananiita mbunge bila posho, kwamba nafanya shughuli za kibunge lakini sipati posho. Lakini wanapenda, yeah, mashine tatu, Kihesa, Mtwivila, Ngome, kote huko.
Sasa, wengi wamekuwa wakikusifia sana hususan katika mikuno na michano ambayo unakuwa ukiifanya. Lakini bado malalamiko ni mengi kwa sababu unakuwa ukiwagusa watu. Sometimes kama Narili na mke wake nasikia ulishawahi kuachana pia na vitu kama hivyo, lakini pia FA umekuwa ukimgusia kuhusiana na swala la yeye kutumia vina na kulinganisha masuala katika uandishi. Hebu tufafanulie hivi. Naweza kutupa mifano gani labda?
Yeah. Kwenye nikimzungumzia labda Nahreel namtaka Aika, nimemchagua yeye anielewe mibobo Aisa, hiyo ni line tu ambayo ina flavor. Lakini kwa swala la FA kuto kuweza kuandika muziki wa rap vizuri, hiyo nimenyooka. Maana FA kuandika rap vizuri bado hajaweza.
Mheshimiwa yule
Yeah, ni mheshimiwa akiwa katika eneo hilo la kiutendaji la kiserikali. Lakini huku tulipo kwenye rap yule ni mwenzetu, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukamrekebisha, tunaweza tukamweka sawa na anatakiwa kujifunza. Kwa sisi tunaoitazama dunia kutokea mlango wa pembeni. Yeah.
labda kwa ambaye anafuatilia, ungetuambia tu the way ambavyo unathibitisha kwamba FA yeye hajui kabisa kuandika mistari hii. Unaweza kutupa mfano gani labda katika mistari yake au ukarekebisha au ukasahisha chochote? Tuanzie hapo.
Yeah. Mwana FA ni mtunzi mzuri, sio mtunzi bora. Unaelewa? Na kwenye mistari yake amekuwa hazingatii vina ambavyo vinalala kwa kufanana sauti. Kwa sababu kwenye hip hop tunafuatilia sauti ya mwisho inatakiwa irandane. Kwa mfano, Mwana FA ni mfano huu napenda kuutoa, nimeutoa hata kwenye interview nyingine, kwamba ana mziki wake mmoja anasema suruali inanifunguka vicheche vikikatisha, mshahara ukitoka sirudi mpaka umekwisha, nikirudi 8 usiku nalala na viatu, nafikiri niko chakali sikumbuki hata ndoa yetu. Haya maneno ya mwisho yote hayafanani, hayana vina. Unaelewa? Lakini kwenye hip hop unatakiwa kusema Troubadour Sanga Luise, nikiingia ba watu wanashangaa, truba kunywa usilipe, ni sawa uonge refa usishinde mi sababu ya rado kusema feed asiulize, money is my mission. Kila ninachofanya kinaitika kwa uhakika transmission, na nasikika kama speaker, God listen. Unaelewa? The way na sound, the way namaliza maneno ya mwisho, the way na bang, the way na swing. That's hip hop. Yani hip hop inataka uwe flexible, unatakiwa kuzingatia utaratibu, unatakiwa kufanya jambo kama linavyotakiwa kufanywa. Na pia unatakiwa kujifunza. Yani unatakiwa kuangalia hawa watu wengine walio wengi wanafanyaje na huu ndo usawa, na wewe ujitwist Ujifix kama ambavyo wanafanya hao watu ambao wanasema hichi ndo sawa. Yeah. Kitabu chetu kinaitwa Mbio, ambacho kinaelezea kuhusu changamoto ya hakika, ambacho kimsingi nimeamua kuitazama dunia kupitia mlango wa pembeni. Kwa mfano, baadhi ya sura zilizomo kwenye kitabu, vitabu vingi vimekuwa vikisema jifunze kutoka kwa waliofanikiwa, sisi tunakwambia jifunze kutoka kwa walioshindwa. Tuna sura inakwambia usikubali yaishe. Tunakwambia ishi ili kuepusha kuishia. Unaelewa? Yaani hakikisha kila kitu kinaenda kwenye mstari wake. Tafsiri yangu ni nini? Kwamba watu wamekuwa wakipitia vitabu ambavyo havina uhalisia, vitabu ambavyo vinaelezea maisha ambayo hamwezi kuyafikia. Sisi tunaandika maisha yetu haya ya kawaida. Kwa mfano, kuna hawa wakina Malisa, wakina nani wanaandika vitabu vya politics, vya siasa, lakini wanakopi, wanapesti. Lakini sisi tunaandika kwa sababu ni maisha yetu. Nikikwambia sio kila anayekusaidia anakusaidia, kuna kipindi anayekusaidia unamsaidia. Kwa mfano, viongozi wengi wa dini ambao wanajitafuta ili kuweza kuandisha dhehebu lake binafsi, wengi wao vile ambavyo unaenda unashiriki, unatoa, mambo yake pia yanaenda. Sawa? Ndio maana hali zao zinaboreka kila baada ya nini? Kila baada ya muda. Kwa hiyo sio kila unaposaidiwa kimsingi unasaidiwa. Unaweza ukawa unasaidiwa kumbe ndio unasaidia. Kwa hiyo unatakiwa kuondoka na hiyo. Sio kila unaposaidiwa unasaidiwa.
Okay, kauli yako ya mwisho ya kuhusiana na Diamond Platinumz, juzi tunamwona aliweza kupostiwa na tuseme ni challenge ilifanyika wimbo wake kule nchini Marekani na ni Chris Brown ndo alikuwa akifanya challenge hiyo.
Yeah.
Wewe unaichukuliaje hiyo?
Mimi naona tunakuwa kwa namna yoyote, yani kama ni marketing strategy, Diamond yuko sawa, kwa sababu ili biashara yako iweze kuwa na matokeo inatakiwa kufika mbali. Kwa hiyo vyovyote ilivyofanyika ili jambo liwe, natoa respect 100% kwa maana ya 100%, kwa sababu ndivyo biashara inataka. Huwezi kuwa unafanya biashara ambayo kila siku matokeo unayopata ni yale yale. Unatakiwa kubadilisha strategy yako ya marketing au strategy yako ya biashara ili biashara ifike zaidi ya pale ambapo imefika. Kwa hiyo Diamond anatakiwa kutumika kama mfano wa kuigwa kibiashara.